Wamenitumia meseji kwamba nishukuru sana Green FM imechukua ukanda katika mikoa yote hiyo, mumekuwa msaada mkubwa kuliko redio zingine zote kwenye mkoa wa Kilimanjaro, Mbeya na Makete yenyewe, hata kama tuna redio mbili na Njombe yenyewe tumechukua nafasi watu wa Green FM. Kwa hiyo na mada ambazo tumekuwa tukizitoa ni pamoja na zile za kulinda na kutetea haki za wasichana na wanawake kwenye mradi huo wa Mwanamke Imara. Lakini MAPAO tumekuwa tukitoa elimu ya sheria mbalimbali na wengi mnashuhudia tumekuwa tukitoa elimu. Radio hii imetusaidia sana hata kuchukua nafasi ya MAPAO kwenye mkoa wa Njombe, imesikika zaidi ya taasisi zingine za wasaidizi wa kisheria, kwa sababu hii redio inasikika Ludewa, inasikika mpaka maeneo mbalimbali, wanatupigia simu lakini kupitia redio hii ya Green FM. Kwa hiyo nimeona nijipendekeze kusimama niwe wa kwanza kusema ukweli. Na unaweza kusimama kujipendekeza kusema uongo, lakini nimeona nijipendekeze kusimama na kueleza ukweli na uhalisia wa chombo hiki ambavyo kinafanya kazi.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo sina cha kukosoa zaidi ya kuwapongeza na kuendelea kuomba kuboresha mazingira ambayo hayawezi kufikika vizuri. Tulikuwa tunatoa elimu kule Kinyika na bahati nzuri tulienda na mtangazaji wa Green FM, ni dadangu pale, waliomba kule Matamba kwamba naomba na sisi huku mtuletee hiyo Green FM iwe inasikika vizuri huku kwetu. Kwa hiyo walionyesha kuna maeneo ukipandisha milimani inasikika, lakini kuna maeneo hayasikiki vizuri. Kwa hiyo mkurugenzi pamoja na meneja pamoja na watumishi wote, binafsi ni washukuru sana.
Alafu imekuwa ni sababu ya kufahamu vitu vingi kulingana na maendeleo yanayokuwa yanaendelea kwenye jamii yetu au kwenye wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Lakini ambacho nitaka nipendekeze sana kwamba nitoe kama mapendekezo, kwa maana ya kwamba ndani ya redio yetu tunatamani sikike na sehemu nyingine. Tunakutana watu sehemu mbalimbali wanatamani sana nao waisikize redio yetu, kwa sababu tunakuwa na watu wanakuta wengine wako Kyela huko, wengine Ileje huko, wanatamani sana kusikiza ile redio. Na mimi nikiwa ni mdau pia ni mtu masalamu mzuri sana, mpenzi wa ile redio. Hata ukienda nyumbani sipo redio yetu inaendelea kusikika, ukuta chumbani nasikika tu, iko on muda wote. Uzuri na umeme pale inafanya kazi masaa yote. Lakini ambacho naomba kupendekeza kwamba naomba sana kama ikiwezekana, kwa sababu kuna redio nyingine kubwa ambayo mnashirikiana nayo, tungeomba mtusaidie kuboresha mitambo yetu isikike sehemu mbali. Na si hivyo tu, pia kwa sababu baba yetu mkuu wetu wa wilaya upo, umesikia mara nyingi tumeona watangazaji wetu kuna baadhi ya matukio huwa wanaachwa. Kwa mfano, wewe ukiwa ni shahidi, tulikuwa na kikao mahali fulani, hatukuwa nao kama watangazaji. Kuna vitu ambavyo tulitakiwa wavipate, jamii ijue nini kinaendelea. Kwa mfano, wamezungumzia kwenye swala la ufuatiliaji wa miradi.
Kila kitu kinahitaji kuwa na fedha. Nitaka niseme kwa kweli, huko wananchi wapate elimu ya kutosha, wapate elimu ya kutosha kwamba hiki kituo ni mali yao, wana haki ya kutangaza chochote ambacho wanaona kiwe wazi kwa wenzao.
Napenda na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana Green FM kwa sababu hiki ni chombo cha mawasiliano kwenye jamii. Sasa sisi kama jeshi la polisi mara nyingi ndio tunahusika na matukio mbalimbali ambayo na nyinyi wakati mwingine huwa mnapenda kuyatangaza ili wa jamii ijue.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa changamoto mlizonazo ambazo mmesema zinakwamisha, nadhani sisi binafsi hilo tunaomba tuseme kwamba hatuna changamoto yote ile. Tunaomba tu tuwakaribishe ili muweze kupata habari ambazo kwenu nyinyi mnaona zinaweza zikabalance story yenu kama kulingana na utaalamu mlionao. Kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani, nyinyi ndo wadau wakubwa kwetu sisi kwa maana ya wilaya Makete na maeneo mengine, nyinyi ndo wadau wetu wakubwa sana, kwa sababu sasa hivi tuna mpango kazi wa utoaji wa elimu ya usalama barabarani kupitia Hizi redio mbalimbali pamoja na mashuleni na sehemu mbalimbali kama mnavyoona. Sasa kwa wilaya yetu ya Makete redio tunazo mbili tunayo. Kwa hiyo na nyinyi tunaomba mtusaidie ili na sisi tuweze kupata kipindi hapa cha kutoa elimu ya usalama barabarani ili wananchi au wamiliki wa vyombo hivi, madereva, waweze kujua elimu hii.
Mi binafsi pia ni mdau sana wa vyombo vya habari vya utangazaji, kwa hiyo nafikiri kwamba ili nifahamu vizuri Makete, Njombe, nitahitaji zaidi pia kuanza kusikiliza hii Radio Green FM.
Karibu sana.
Niseme tu kwamba labda kwa sababu tu ya kutokujuana vizuri na kutokuongeza zaidi partnership za hizi taasisi, kitu ambacho labda tutahitaji kufanya zaidi, tujuane zaidi, kwa sababu kwa muda mfupi na uzoefu mdogo ambao ninao hapa hospitalini, najua kuna taarifa nyingi, matangazo mengi sana ambayo tunayo pale. Tunahitaji sana uwepo wenu, matangazo yenu, ili basi mwisho wa siku ili taarifa sahihi ziwafikie wananchi, ili tuweze kuwahudumia, kwa sababu taasisi zote hizi za habari na sisi pia kitu ambacho tunataka kwa ujumla ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wetu zaidi, kama ambavyo ndio malengo na kazi kubwa ambayo serikali na wadau wengi sana wanataka kufanya.